Leo niko na mrembo fulani hapa hivi amekuwa akitrend hapo TikTok na vitu za sijui niseme aje, zinaitwa aje?
Inaitwa most zina base kwa wanaume, mambo kwa bedroom. Sasa zingine wanapata naongea Yes.
About sexual, si ndio? So mbona ulianza hiyo content?
Like hiyo content for the first time nilianza content based on church, haikuwa inaenda. So kuna siku nilikaa chini nikasema kuhusu hao wanaume kuna venye naweza wadunga dunga niwapate.
So for now, hebu kwanza waambie jina yako kwanza alafu tuendelee.
Kwa majina naitwa Joylety Oduory pale TikTok na Facebook. Yes, niko Kisumu.
So naweza niambia nini ilifanya uanze kufanya content kama hiyo?
So hii content nimekuwa nikihate wanaume for a long time. Sasa hii siku nilisema leo wacha nitaka kujaribu moja. Ndio nilipost moja kuhusu wanaume maskini. Nikasema wanaume maskini wamebeba hiyo kubwa, lakini wanaume wenye wako na pesa hiyo kitu inakuanga ndogo. Sasa nilipost hiyo kitu nikaona imehit, nikasema hapa nimewapata. So hapo ndo niliendelea na hiyo nini, but hiyo kitu nilikuwa nasema kuhusu wanaume, si ati nawa hate in real life. Nasema tu yani kuwafunza kuna vitu zingine wanafaa wafanye na venye hawafai kufanya.
So nikuulize, si uko na familia?
Niko na familia, yes.
Na mamako pia ako?
Aha.
Niseme akutane na hiyo video yako ama vitu zako nafanyanga, itakuwa poa?
Haitakuwa poa kwa wengine, kwa wenye wanajua mambo na content haitakuwa poa.
Ama washaiona wakareact aje?
Walishaona hadi kuna wenye walikuwa wana screenshot picha zangu wanaenda kwa mama yangu nyumbani wanamwambia ati huyu si ni huyu msichana wako, mkataza asifanye hii asifanye hii. Pia mimi mama yangu akiniletea report kuhusu hizo hao watu, pia mimi najibu tena na video ingine tena, mpaka nikijibu na hiyo video ingine tena inaenda.
So nikuulize, eh? Unadhani watoto wanapenda hiyo content yako nafanya ama ni wachache tu?
Si watu wote wanapenda. Kwanza sasa wenye nilikuwa nao close sana kama friends walitoroka wote, walienda wakasema, oh, mimi sijui huu msichana ni malaya, huu msichana anajiuza. So pia mimi venye nilisikia hivyo, most of my content wenye wananijua huku kutoka nyumbani hawa comment, either wana like na watapita juu wakicomment nitaona. Pia mimi nikiona nitakutusi. Unajua sasa nikitusi mtu ataona huu mtoto hana heshima. Most of them nilikuwa na wablock, saa zingine nafikiria hakuna haja ni block, wacha tu ni unblock, tuendelee na maisha. Hiyo ndio maisha.
So kwa video zako, si watu wana commentingi?
Watu wana comment.
Ni comment gani ya ajabu ushaikutana nayo?
Comment ya matusi, mtu aliniambia kama kuna video nilipost kuhusu wasichana wenye wakifanyiwa kitu hawalii au wamenyamaza tu. Nikasema huyo kijana yeye ndio mdogo, yeye ndio toothpick. Mtu akaniambia ati wewe ndio ulishatembea mpaka ukaniniwa na kila mtu, hiyo kitu sasa imebaki inakaa gunia, ndio maana unalalamika. Sio sisi, shida ni wewe mwenye unaongea hapo, malaya wewe.
So venye tunaongea saa hii, hiyo content iko na faida gani hiyo?
Hiyo content yangu iko na faida juu huko pale Facebook at least kuna kitu napata kidogo.
Kitu gani hiyo?
Like kuna pesa ingine naweza pata kidogo ikifika hiyo ya monetization.
Kwa sasa ushatoa pesa ngapi?
Kwa sahii ndio walileta. Kwa sahii bado ndio niko kwa process na nini hizo vitu, nafungua fungua hizo vitu. Ndio ikifika by end month itakuwa sawa.
So kuna kitu imeleta hapa sana sana. Niliona umepost video ingine hapo kubeba cucumber. Hiyo cucumber ni ya nini?
Ile cucumber nimezipost mingi, kuna unapata cucumber, kuna ingine kubwa hivi, kuna ingine inakaa ndogo. Sasa hiyo siku nilikuwa na ingine ilikuwa curved hivi. Ndio nikakuja kuwaonyesha nikawaambia kuna wenye zao zinakunga curved hivi. Sasa we pia ukitoka unaenda huko. Sasa ukipata ni curved, ukipata ni refu, au ukipata ni fupi, itabidi umezoea. Hiyo ndio kitu nilikuwa najaribu kusema na hiyo cucumber yangu.
Cause niliona ulikuwa na kitu ka salad hivi ukaimwagilia, ukaanza sijui ulikuwa unafanyia nini, unaweza niexplainia?
Kuna salad venye nilichukua hiyo cucumber nikamwaga salad. Kuna kitu nilikuwa najaribu kufanya. Kuna wasichana wengine wamekauka kaukau, wako tu hivyo. Sasa ukipata kuna vitu saa hizi zinapatikana zinaitwa lubricator. Unaenda una nini? Sasa sikuwa na lubricant, ndio maana niliamua nitumie hiyo salad niwaonyeshe kama sample.
Kumaanisha unanyonganga na cucumber?
Saa zingine, si kila siku.
Kumaanisha we ni lele ama straight?
Ah, mimi si lele, mimi niko hapo katikati.
Kwa katikati aje? We ni lele na Wewe ni straight bado?
Eh, naweza fanya both.
Mbona sasa uliamua kuwa lesbian?
Si niko na watoto, nilishazaa.
Ulishazaa?
Eh.
So hutaki mambo ya wanaume?
Mambo ya wanaume kidogo, labda kama mtu anakupatia pesa ingine kidogo, na hawatoi pesa. Na venye tumeparara, hawatoi pesa.
So apart from your content creation, na kazi gani unafanya?
Kazi nafanya, hata nikisema saa hii na content yangu, walai watasema mimi ni mwenda wazimu. But saa hii nafanya biashara, nauza.
Unauza nini?
Nauza nguo. Mimi pia ni mwalimu.
Mwalimu? So mwalimu na hii content yako na wanafunzi wakikuwatch wanasemanga nini?
Sasa unajua content ni content, inaisha huku kwa nyumba. Nikitoka nimepita hiyo gate, hiyo naenda kazi. Sasa wenye wanataka kunitafuta kwa kazi, hiyo ni mambo na kazi. Ukinitafuta kwa content, ni mambo na content.
So nikuulize kitu. Red flag kubwa kwa wanaume ni nini?
Red flag kubwa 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 kwa wanaume. Yake hao watu. Ukiona tu mwanaume anaanza, mmekutana for the first time, mmekutana hamjuani, anakupigia simu. First message atakutumia ati unanipea lini? Hiyo ni red flag. Aki ukianza hiyo, hatutaendelea.
So nini unaweza penda kuambia watu?
Kenye naweza penda kuambia watu in general. Kwanza wacha nianze na wanaume kwanza, alafu ndio nikuje in general. Kwa wanaume, tuache kukua maumbwa sana.
Maumbwa sana aje?
Tuache kurukaruka, unajua aruke kwa huyu, apate huyu ameruka, apate huyu ameruka. Mbona wanaume, mbona mnarukaruka kwa wasichana sana? Hiyo tabia waache. Ukipata mmoja, focus na huo mmoja. Wacha kuwa dogi. Dogi unajua akipata huyu sahi, atamaliza ameenda kwa yule mwingine, anarukaruka tu akienda.
So for now ni tribe gani huwezi date?
Tribe yenye siwezi date? Mjaluo.
Mbona?
Wajaluo wana brag, lakini mkifika na yeye huko, atoe tu nguo, aki hakuna, ni toothpick.
Wapi? Umesema aje, toothpick?
Ni toothpick.
Usha experience?
Eh.
Wewe ni kabila gani?
Mimi ni Mjaluo.
Mjaluo. Na unapinga tribe yako bado?
Napinga.
So tuachane na hizo. Recently nilikuwa kwa live nyingine hapo ya Lady Jacqueline. Nilikuona, ama haikuwa wewe?
Ilikuwa ni mimi.
Nilikuona unalia hapo hivyo. So ungeniambia nini ilikuwa shida, mbona ulienda huko na ulikuwa unalia? Reason ilikuwa nini? Kwa sababu sikuwa nimefollow hiyo kitu vizuri.
Na reason yangu mimi kwenda kwa Lady Jacqueline ni hiyo siku usiku. Si nilikuwa nataka ku grow account yangu. Yeah. Nilikuwa nataka hao wanaume wanijue, wajue huyu ndio mimi ndio yule nawafunza na wananitusi. Badala wachukue mafunzo zangu serious, hao wanarusha matusi.
So after kwenda huko, nini ilifanyika ukaanza kulia?
Kwanza pia kwenda pia nilikuwa nataka usaidizi. Si obvious ukipata mtu mkubwa unataka kwenda kwake, si
Unaweza kuwa tu open uniambie kitu ilikuwa imefanyika. Kitu ilifanya uende huko, by process in details, kila kitu.
Kenye ilifanya niende huko. First of all, nilikuwa nataka usaidizi. Si obvious binadamu anataka usaidizi. Ukiona tu mtu mkubwa, unaona hii platform naye naona nikienda, nitapata usaidizi, nitapata, wacha tu nikuwe tu frank, nipate fame kidogo. Sasa mimi nikajitoa, nikasema nikienda daytime sita make. Wacha niende usiku. Na sasa bahati mzuri kwenda usiku nilipata ako live. Mimi ndio huo huo nikadanganya, mimi nikaingia. Mimi nidanganya ati nimepigiwa simu nikuje. Nikaingia. Kuingia nikampata. Ndio dakika kidogo najiona nilikuwa kwa kamera. Nilikuwa nadhani nimeingia na nyuma, nitakuwa nyuma ya kamera. Kumbe nilikuwa mbele. Si kabisa nianze kulia, kusema hizo nini zote. Mnajua nilikuwa nalia nini?
Ulikuwa unalia nini?
Hiyo ukikumbuka tu shida zote yenye umepitia hapo nyuma, umepitia tu shida, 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 shida.
So, ni shida gani hizo?
Shida mingi sana.
Unaweza niambia hizo shida zako? Unaweza ambia watu hizo shida zako? Maybe ndio anaweza toka huko akusaidie.
Nimepitia shida mingi sana. Mimi tunajua hapo nyuma nilikwambia na hate wanaume sana. Tumepitia shida. Mimi mwenyewe waniona hivi, mimi nimelala mpaka kwa, sijui ile forest unaweza linganisha na Ngong Forest.
Mbona?
Like baba yangu alikuwa mtu mlevi, baba yangu alikuwa kalewa, alikuwa analewa mpaka jielewi. Sasa yeye pia akikuja kwa nyumba ni vita, sisi tunatoka mbio. Sasa penye utafika hapo ndio utalala. Mimi ndio huo, mimi nikajikuta kwa forest kubwa. Hapo ndio nililala mpaka asubuhi.
So after hiyo nilikuwa nimeona mlienda police station. Then akapata wewe ni haukuwa mtu mbaya. So nilikuwa nataka unielezee tu about hiyo issue tu ilikuwa imehappen hapo na iliisha aje. Hadi saa hii saa bado mnaongea ama nini ilihappen?
Okay, venye niliingia, si obvious huwezi trust mtu mwenye umemwona for the first time. Like anachukua kama stranger. Sasa mimi nikajaribu kujieleza venye ingewezekana. Hawako, though yeye alijaribu kuniunderstand, but watu alikuwa nao kwa live hawakunielewa, walikuwa waniharass sana. Tukaenda police station. Sasa kufika police station, bahati mzuri one of the police officers hapo wanajua penye natoka, wanatoka hii area. Sasa nikajaribu kuwaeleza, wakajua hiyo plot naishi, ndio wakaambia, "Ah, huyu msichana ako sawa, tunajua penye anafanya nini, anaishi."
Anatoka.
Eh. Ndio sasa ikakaa hivyo, tukamaliza case, tukarudi kwa nyumba. Sasa after kurudi kwa nyumba ndio tukaingia live tena tukaongea. But so far si mbaya, tunaongea once once, tunaongea. Saa zingine anaweza niita kama kuna kitu anataka nifanye, anaweza niita, naenda nafanya, nikimaliza narudi.
So watu wa TikTok walikuwa wanataka wakusaidia, ulikuwa umesema nyumbani madhe ana nyumba kama hizo. So walifanya aje? Walikusaidia?
Hakuna, sijaona usaidizi yoyote. Venye waliongea hiyo siku kwa hiyo live, hiyo kitu iliisha hivyo, sijaiona.
Na si nadhani kuna contribution ulipewa huko?
Eh, kuna contribution nilipewa, ilikuwa ni ya kulipa nyumba. Aliniambia ati hiyo ni ya kulipa nyumba.
Ilikuwa pesa ngapi?
Ilitoka 26 2600,000.
26,000.
Eh, 26,000.
Hiyo 26,000 ulifanyia nini?
26,000 nililipa nyumba.
Hii nyumba inalipa 26,000?
Ah, nyumba nalipa 10,500. Eh.
So 10,500, si ndio?
Eh.
Balance?
Nililipa nyumba 10,500, nikatuma hiyo nini WhatsApp akaona. And then kuna 5000 and then kuna another 2000 ilipotea hapo katikati. Kuna mtu alinitext na namba ya Lady J WhatsApp akiniambia Lady J, juu alikuwa ameweka hadi picha ya Lady J akaweka. So most of the time Lady J akiwa live alikuwa ananipigia simu, nikishika nasikia sauti ya Lady J. So mi all along nilikuwa nikijua ni yeye. Ananiambia ati watu wangu kutoka US, kutoka Dubai wameoffer kukusaidia, wanatuma pesa. Kuna mwingine ametuma 10,000 na amesema kuna mwingine anaitwa Christine pia ni mgonjwa. Sasa wewe hii 10,000 tunawagawa katikati, wewe nakupea 5, Christine 5, ajisaidie nayo hospitali. Akaniambia kidogo kidogo, ananiambia sasa mimi pia ile furaha nashukuru, sema ni Mungu ndio nani, asante nini, vitu kama hizo. Kidogo kidogo tena ananiambia wewe tumia Christine 5000, sasa mimi ndo nikutumia ile 10,000 yote mara moja. Akatuma namba. Sasa hiyo anaita tu my daughter, my daughter, ndio venye Lady J alikuwa anaita my daughter. Pia mimi akanipea namba, nikatuma 5000, nikaenda nika screenshot nikamtumia. Aya, the following day tena ni usiku, hizi vitu alikuwa anafanya usiku Lady J akiwa live. The following day tena alikuwa live usiku, akapiga WhatsApp kushika, nikasikia tu sauti ya Lady J akiwa live. Akaniambia ati kuna 20,000 imeingia, kuna 8000 imeingia, 6000 ni yako, 2000 ni ya Christine ya kununua vitu kama pampa, anatumia hosi, vitu kama mafuta nini hizo. Nikamwambia ni sawa. Akaniuliza namba bado kuna, nikamwambia namba iko. So nikamwambia mimi naye pesa nilibaki hapo naye sasa nilianza kuogopa. Nikasema kama Lady J ndiye alinicontributia hii pesa, mbona tena arudi tena aanze kuomba hizi pesa nimpe, nimpe, na ile nilimpatia 5000, hiyo 10 sikuona. Sasa mimi si nikatuma, nikamwambia hapana, nimefanya shopping na hii pesa, nimebaki na pesa ngapi? 2000 peke yake. Sasa hii 2000 akaniambia ati hakuna shida my daughter, we tuma tu. Nikatuma tena, nikatuma 1900, nikamwambia transaction imekata ingine. Akaniambia ni sawa. Sasa I think hapo penye nilimwambia pesa nilifanya na shopping hiyo ilibaki, ndio nilipiga break, akaacha na hapo.
After 2 days ametoa sasa ile picha. Sasa ile picha ya Lady J ilikuwa hapo kwa nini, profile yake. Sasa akatoa. Sasa ikabaki tu namba. Hadi wa leo hajai ni text tena.
Labda alikuwa amekublock.
Labda aliniblock, ndio maana hiyo picha sasa sioni.
So hadi kwa sasa ni lesson gani umepitia hapa social media?
Hapa social media lesson nimepitia. Kuna vitu zingine hufai kushare.
Kama nini hizo?
Kama personal life yako. Unafaa kama unataka kushare your personal life na watu wa social media, ukuwe hiyo, yani watu ushawa trust mpaka ukajua hawa nikiwaambia hii na hii, kuna penye watanifikisha. Yes.
So ni kitu gani watu hawajui kukuhusu?
Kenye watu hawajui kunihusu. Kwa hizo content zangu zote mimi nasema, hizo ni content tu, mimi siko hivyo. In real life hiyo ni content, but ukinikuta, usijuu unapata hizo vitu zangu nasema, ukikutana na mwanaume anataka kuvuruta, kushika, nikuja sijui tuende tufanye hivi. Sasa unashangaa saa zingine nakasirika, nawaambia hivyo, sasa si hizo ndio vitu unasema. Sasa wakae wakijua hizo vitu nasema ni content tu, but mimi sifanyi hizo vitu.
Aya, so saa hii, nani alikuwa akikufund kwa hii content yako?
Yeah.
Ama hujapata bado?
Sijapata bado.
Unatafuta?
Natafuta, but bado sijapata, nang'ang'ana tu.
Nini inakumotivatingi na hii content yako, so uendelee kufanyanga umfurahishe watu?
Background.
Background. Na in 5 years time, niseme uomoke saa hii, nini unaweza fanya?
In fact, mimi nikiomoka, pesa yangu ya kwanza nikipata ni kujengea mama yangu nyumba. Sasa hata Nilisema venye niko nini hivi, venye nafanya hizi content zangu, siwezi enda home kwetu.
Kujengea mama nyumba.
Siwezi sahi. Mpaka siku nitafanyia mamangu kitu yenye watu wanaona, ndio nitaenda kwetu.
Sasa unaweza ambia nini kwa wenye wanakujudge?
Kwa wenye wananijudge?
Wenye wanakujudge online.
Wenye wananijudge online, msinijudge. Mimi ni msichana mzuri. Tena hizo vitu zote nasema mimi sifanyi, msinijudge. Juu unaweza pata maybe background ndo inanipush niseme hizo vitu zote nasema.
So uko na project ingine una plan kufanya soon?
Project na plan kufanya soon. Bado, but bado ndio naplania. So in case imekuja hapo katikati, nitaambia watu.
So before tumalize, unaweza ambia nini fans wako?
Yes. Kwa fans zangu wote, wale wa Facebook, wale wa TikTok, wale wa Instagram, nawapenda sana, nawapenda sana. Na mzidi kuendelea kunisupport. Juu without you, siwezi.
So unaweza waambia platform yako venye unajiita, TikTok, hizo nini zote.
Kwa TikTok najiita Joylety Oduori, at user Nyaralego. Facebook Joylety Oduori. And then Instagram pia ni Joylety Oduori.
Joylety Oduori.
Yeah.
So guys, venye mmesikia, leo ametuambia reasons why anasemanga hizo words chafu chafu. As in, anatafuta finance. Mamake ako nyumbani na hawana nyumba poa. So anataka ajenge mamake nyumba poa. So ni hivyo guys.